This down. Interpretation of dreams and vision. Interpretation of dreams and vision. Bwana apewe sifa. So I want you to go to that point. Interpretation of dreams and vision. Again, it is all good to say this is not something also you cannot be, this is not something that you can be taught. Bwana apewe sifa. Hili sio jambo even hata kwa I know there are maybe some people who have written books and about dreams and how they mean, but this is not something you can be taught. Bwana apewe sifa. But there are things that you can look when you are trying to interpret your dream. Sema interpret your dream. Wakati unajaribu kuangalia maana ya ile ndoto umeota, kuna mambo ambayo unaweza kuangalia ambayo inaweza kukuguide katika kupata maana ya yale maono ama maana ya zile ndoto. Na jambo la kwanza ambalo unafaa kuamini ama kufanya is to believe. Andika hiyo useme to believe. To believe that God speaks through dreams. That is the basic thing. Uamini ya kwamba Mungu anaongea kupitia ndoto. Because if you don't believe, hata Mungu akiongea, if unasema ya kwamba Mungu hawezi kuongea through dreams and through vision, hata akiongea hawezi kupata the value of that dream. Bwana apewe sifa. So anaweza ongea then usijue ya kwamba Mungu ameongea. Useme tu is just a normal dream. Kwa sababu he said that there are three sources of dream. I think nimesema hivyo. Nikasema ya kwamba we have supernatural dream or we have godly dreams. Hizi ni ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. We also have natural dreams. Natural dreams hizi ni ndoto tu za kawaida. Kila mtu anaota. Bwana apewe sifa. If you read from the book of Ecclesiastes chapter 5 verse 3, actually you can read there. Naomba tu Reverend tusomee hapo katika kitabu cha Mhubiri chapter 5 verse 3 ili tuweze kuelewa the sources of dream, kwa sababu wakati nitakuwa ninaongea hapa nitakuwa naangalia how you can interpret godly dreams. So I will not be talking of any dreams. So nataka tuweze kusomewa katika Ecclesiastes chapter 5 verse 3 ili tuelewe ya kwamba sio ndoto zote ambazo ni za Mungu. Ecclesiastes ni kitabu cha Mhubiri. Kuna ndoto ambazo zinakuwa natural dream. These are dreams zenye tu unaota naturally.
Tusome 5 verse 3.
Yeah. Yes. 3.
For a dream comes through much activities
Fikisha hapo kwanza, tuende step by step. For our dreams come from much activity. Other persons inasema for our dreams come from a multitude of business. Bwana apewe sifa. Other persons inasema for our dreams come from a lot of much, sijui much of care, whichever, but
or multitude of vanity.
yeah, multitude of vanity. All those are different versions. Kwa Kiswahili pastor inasemaje?
Verse 5, verse chapter 5 verse 3.
Verse 3. Tusikie kwa lugha ya Kiswahili.
Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi.
Tuanza tufikishe hapo. Kwa hivyo hizi ni natural dreams zenye Solomon anaongelea kuhusu. Kuna ndoto ambazo ukikuwa sana na shughuli sana, umeshinda ukifanya kazi. I think I said that last time. Wakati umefanya kazi sana, ukienda kulala kuna zile dream natural. Your brain is trying to heal. Your mind is healing. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo kwa sababu ya shughuli nyingi za kazi, unakuta ya kwamba kuna ndoto ambazo mtu anapata. Kwa hivyo ukipata kwa mfano kuna kazi unafanya, tuseme wewe ni salon, na umeota tu labda leo umefanya hiyo kazi sana ukafikisha kama saa 10, ulianza saa 10 ya asubuhi mpaka saa 10 ya jioni, huenda uote na lile jambo. Bwana apewe sifa. Huenda usiitilie maanani sana unless tuseme umeota maybe like 3 times consecutive, hapo ndio sasa unaweza think about that dream. Lakini ukiota tu mara moja, huenda ikakuwa tu ni ndoto ya yale mambo ambayo umekuwa ukifeed in your brain. Bwana apewe sifa. Yale mambo imekuwa ikifanyika. Another thing that I want you to note, even kabla tuendelee na hiyo interpretation, ya kwamba sometimes you can dream dreams, natural dreams, because of what you feed in your mind. Bwana apewe sifa. Actually they are called sorrow dreams. Hizi ni mambo ambayo una feed in your mind. If you feed something, for example, those people who watch horror movies, unaweza watch tuseme sijui Jackie Chan ameua nani, whatever, all those kind of things. Unakuta ya kwamba unaota such things happening.
So it is important to understand. Hiyo hata usishinde ukikuja kuuliza tukupea interpretation. So that one you are supposed to clean your mind. Bwana apewe sifa. It doesn't need any interpretation. It is because of what you have fed. When you have your phone, what do you watch? Bwana apewe sifa. There are things that you can watch and then in the night, uote na mambo ambayo umekuwa ukiwatch pale. So it is important to understand this. When you feed your mind with evil things, because ndivyo Solomon amesema pale, from the multitude of activity. Kwa hivyo kuna mambo ambayo unaweza kuwa unafanya umefeed your brain, na kwa sababu wakati umelala sasa your brain inajaribu kuenda kwa flashback kuona na hiyo siku ilikuwaje. So unaona ukiona lile jambo. Bwana apewe sifa. Kuna watu zingine watu wanaotaka baya. Hizo zinakuwa bado labda kuna mambo una watch, tuseme mtu ana watch, other people are watching maybe pornographic things, then you come with bad dreams, and then I have had people try to create maybe doctrine out of that, but you might find that kuna mambo ambayo umefeed your mind, ndiposa unapata ndoto mbaya, unajipata ukifanya mambo mbaya. Bwana apewe sifa. So that was just to explain about, because wakati nitakuwa naongea kuhusiana interpretation, I'll be dealing with dreams ambazo zimetoka kwa Mungu. So nimesema ili tuweze kuelewa, nikasema kwamba kuna ndoto mara tatu. Kuna ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu, kuna ndoto ambazo zinatoka from natural activities, na kuna zingine tunaita soul dreams. Na these soul dreams you should be hizi natural hizo haziwezi kuconfuse sana, but hizi soul dreams sometimes if you are not alert you can confuse them, ufikirie maybe they are from God. Bwana apewe sifa. Tuseme kuna mtu maybe mnasuguana sana kwa kazi, umemuasa sana. Bwana apewe sifa. If you feel that in the mind, maybe unaweza muona maybe mkipigana. Bwana apewe sifa. So that is why I'm saying that you need a lot of discernment, Holy Spirit, so that you can be able to understand, so that you can be able to know the types of dream, whether it is from God or whether it's from just soul dreams or whether it is just a natural dream. So jambo ya kwanza nilisema, if you want to interpret your dream, ya kwamba you believe that God speak through dreams. Why? Because wakati tulikuwa tukianza last time, hatutasoma because of time, and there is something I want to recover kwa dakika ambazo tuko nazo. We said from the book of Acts, that is chapter 2 verse 17, that Mungu alisema in the last days. Kwa hivyo dreaming is biblical. Actually, that was a quote from Joel 2:28. Ukisoma Joel 2:28 utasema ya kwamba Mungu alisema katika siku za mwisho wana wenu na binti zenu wataweza kuprofesai. Bwana apewe sifa. Na vijana wenu wataona maono. Bwana apewe sifa. Na wazee wataota ndoto. So the first thing that you should believe is that God speaks through dreams. Kwa sababu usipo believe hiyo, hata akiongea you shall disregard it. Bwana apewe sifa. And one thing that you are supposed to do whenever you get a dream, it is important you write it down. Bwana apewe sifa. Najua kwamba huenda uko na good memory, but it is always good. Ukiota ndoto, put it down and then pray. Bwana apewe sifa. Unaiandika, you try to maybe in a very penye tuwe utaelewa. You know, you can use shorthand ama tu kwa kimtasari in a very short form, penye tuwe utaweza kuikumbuka. Then uweze kuinakili mahali. Then once you have believed that God speaks through the dreams, another point that you are supposed to do is to identify the source of dream. So hapa nasema ya kwamba kuna ndoto ambayo umeota and you are trying to interpret it. Bwana apewe sifa. So nikasema ya kwamba umeamini ya kwamba Mungu anaongea kupitia ndoto. Then the other thing that you try to do, you understand the source of dream. Sasa this is also a very important point, because if you miss this point, sasa hapa ni pale ambapo unajaribu kuchanganua hii ndoto nimeota ni ya Mungu ama ni ya ile tu ndoto ya kawaida. Bwana apewe sifa. Na ndiposa nilisema pale how you can know a dream from God. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ile itaweza tukasema ya kwamba it is biblical. So whenever you find a dream that is contrary to the word of God, hiyo hata usiendelee sana, just disregard it. Bwana apewe sifa. Any dream that is not from God, Bwana apewe sifa. Because some dreams can also come from Satan. Bwana apewe sifa. There are dreams that Satan can bring. And therefore when you see a dream that is contrary to the word of God, this is the main standard that you can use. Uone ndoto ambayo ukipima na maandiko unaona it's opposite, you are supposed to disregard it. But once umeona ya kwamba hii ndoto ni kama ni Mungu ananiongelesha, na sasa ume identify the source, The other point that you are supposed to do, unajaribu kuangalia the context of that dream or vision, ama unajaribu kuangalia muktadha ile jambo, hiyo dream inaongea nini. Ukiambiwa kwa mfano uipee headline, Bwana apewe sifa. Unajua kwamba tulikuwa tunaandika insha. Wangapi hapa walikuwa wanasema wanaandika insha tukiwa high school? Sasa tunaenda tunaangalia kamusi, unaangalia ile tulikuwa tunaita maneno magumu, si ndio? Vocabulary unaweka pale, unatengeneza insha ingine, unaona pale unaweka maneno zile vocabulary za Kiswahili zile za ndani, si ndio? Baada ya kusema kwa mfano kama kuna place unataka kusema kwa mfano kama mbwa unatumia kelbu. Sasa yule atakuwa anasaidiza, atasema hey, huyu mtu ako 8 anajua kelbu ni mbwa, si ndio? So hiyo ndoto yako tuseme unataka kuipea headline, ungeipea nini? Si kwa insha, unajua insha, na hapa ni kama nasaidia wenye wako shule, insha kitu ya kwanza yule ambaye anasahihisha ama ana mark, anaangalia kama iko na heading, because heading ukiangalia tu heading itakupea, utajua, unakuwa unajua ya kwamba hii heading, hii insha itakuwa inaongelea kuhusiana na hii. Kuna ingine tuseme ya kwa mfano umeweka heading like kwa insha, education is better than money. Kuna tulikuwa tunaandika kama hiyo, na mimi nikasema education is better than money, but kama ni saa hii ningeandika opposite. Wangapi wangeandika opposite? Unakumbuka hiyo debate? Tunasema education is better than money. Ai, but today, we, money is better, si ndio? Because money is the solution of everything. So it is important ujaribu kuipea headline. Bwana apewe sifa. Na ndio maana nikasema although wacha tuende hiyo point nyingine. Hiyo point nyingine ni understand the symbolism. Understand the symbolism. So one thing that I want you to understand, symbolism ni ishara. Sometimes God uses symbols. There are other dreams zenye ziko straightforward. Unaona hii inakuwa tu straightforward. Bwana apewe sifa. You cannot struggle to interpret. But there are other dreams that God would use symbols. Na nikirifa ile example tulikuwa tumesema ya Joseph. Unaona hapa kwa mfano alikuwa atina ng'ombe 7 wanono. Bwana apewe sifa. Na wengine 7 wa konde. So that was a use of symbolism. And therefore hapo sio kitu straightforward. Si ndio? So whenever you find such a dream, always write it down and pray God. Bwana apewe sifa. Because ndio maana nikasema ya kwamba interpretation of dream sio kitu unaweza kufunzwa. Bwana apewe sifa. Because kuna vile Mungu yeye anakuongelesha na kuna vile anaongelesha mtu mwingine. Tunaweza ona the same dream, but to you it means something else and to me it means something else. Na ndiposa nikasema even before you go tunaangalia what does this mean. Bwana apewe sifa. Because like me, anytime tuseme nimeota like I'm in high school, Bwana apewe sifa, ama in primary school, always there is some stagnation. Bwana apewe sifa. Kuna something that is nakuta ya kwamba kuna vitu na struggle nazo zinaweza kuwa financial. So whenever I see such thing, najua kwamba kuna some maybe kitu yenye nitakuwa na struggle, inataka ni struggle, and therefore I take that as a prayer point. Bwana apewe sifa. So anytime that I dream, that is something I have hopes. Unajua ukiota nyingi kuna vile Mungu anakusaidia. That's why I said Holy Spirit is the one that can help you to interpret. But now that can mean something else to someone. Bwana apewe sifa. So I cannot say that is how it means to all the people. Kwa sababu tuseme kwa mfano kuna mtu hata hakuenda maybe nursery school. That maybe could mean something else. Ameona kwamba ameenda 8 yenye hakufika. So to him or her, Mungu anaweza kuwa anajaribu kuonyesha another thing. Si ndio? So that is important to understand that God can speak to three of us here the same dream, but it has a different interpretation. Na ndiposa nikasema ya kwamba it is always good to ask Holy Spirit to give you interpretation. Now what happens ukiota ndoto ya kwamba unajaribu kuichanganua, unaona ya kwamba ni gumu. Bwana apewe sifa. You should pray, unaiweka hapa una pray. Na ukiona ya kwamba hutaweza kupata ufunuo wake, wewe usikuwe na wasiwasi. Bwana apewe sifa. Because God will not punish you because of something that he has not revealed to you. Bwana apewe sifa. Hawezi kukuuliza kwa jambo ambalo hautaweza kulielewa. Njia ingine, ukiota ndoto hauelewi, you are supposed, like for example, unakuja kwa kanisa unaona mtu kama pastor. Bwana apewe sifa. You can tell him because God has given him knowledge. Bwana apewe sifa. So kuna ndoto wewe unaweza kuota usielewe, but ukikuja ushare, kama pastor anakueleza this is what it means. Bwana apewe sifa. So you can dream a dream that you don't understand, but when you seek help in the right place, Bwana apewe sifa. When you seek help in the right place, you can be helped. Si unaona ya kwamba wakati Pharaoh alikuwa ameota, hakuwa anaelewa kile kinaendelea. So to him, the dream was not making sense. But the time it was given to Joseph, he was able to interpret. Bwana apewe sifa. So what I was trying to say is that wakati unaona kuna ndoto umeota, basically kuna inaweza kuwa, for example, vile tu nimetumia hiyo example, it can mean different to different people. Bwana apewe sifa. So I cannot say that when you dream that, that is so. So you should understand. Unafaa ujue ya kwamba kuna ile ndoto, kuna vile unajua ya kwamba Mungu akitaka kukuambia jambo, kuna lile jambo ambalo unaliona. Bwana apewe sifa. Na nikasema ya kwamba once you have dreamed something, you have written it, ama umeona maono, umeandika pale chini, Bwana apewe sifa, then you pray about it. Unaomba kuhusiana na hiyo ndoto. Another point, and this is the last point, is that you respond. Kila wakati Mungu anakuonyesha ndoto, hakuonyeshaji tu so that you feel good. No, he shows you so that you respond. Bwana apewe sifa. Anakuonyesha ili uchukue hatua. Kwa mfano tuseme kuna jambo amekufunulia, kuna mipango inapangwa dhidi yako. He has revealed to you so that you can pray. Tuseme he is warning you. Ambia jirani yako, warning you.
Warning you.
You have been warned so that you can repent. So that you can pray and repent. So any dream that God produces, it is supposed to lead to response. Bwana apewe sifa. You are supposed to respond toward that dream. Kwa sababu Mungu amekufunulia so that you can be able to respond to it, ili uweze kuchukua hatua. Bwana apewe sifa. So anytime that you have a dream, please put it down. Pray God to give you interpretation. If you cannot be able to get interpretation, seek help from the right place. Bwana apewe sifa. Come here and give your dream, and God, through the spirit of discernment, that dream you shall be given the meaning, and then you respond. You know, sometimes kile kinaweza zuia Mungu asiongee na wewe ni kwa mfano tuseme kuna ndoto ama kuna maono alikuonyesha, you never took action on that.
Yes.
Unajua Mungu anatakaga uwe steward of all things. Kama kuna jambo anakuonyesha, you didn't took step, you didn't take any step toward that dream, hata kuonyesha tena. Bwana apewe sifa. Kwa sababu anaona tu nilikuwa na kuona, you didn't repent, hakuna kitu ulifanya. So what happens, utakuta ya kwamba sasa kuna zile consequences ambazo zitakupata. Bwana apewe sifa. So it is always good to have the discernment and to understand that God anaweza tumia dream for vile tu tulikuwa tumesema the purpose of dream. God can also use dream to give you an assignment. Bwana apewe sifa. Unaona wakati Jacob ukisoma pale katika Genesis 28 10 to pale 10 to 17, unaona ya kwamba kuna ndoto ambayo aliota ambayo ilikuwa ya to possess the land. Bwana apewe sifa. So God can give you a dream because his assignment is giving to you. Ukisoma pale katika Matthew chapter 2 verse 13, wakati ule Herod alikuwa anatafuta Yesu amuue, unaona ya kwamba the angel of the Lord appeared to Joseph, akamwambia ya kwamba I want you to flee, nataka mpotee, kwa sababu Herod was looking for Jesus, baby Jesus at that time to kill him. Kwa hivyo kuna ndoto ambazo you are supposed to act. You are supposed to act immediately because Mungu ni ndoto ambazo if you don't respond immediately, there are things that can come which are negative. Bwana apewe sifa. And also kuna wakati mwingine unaweza kuwa unahisi ya kwamba umechoka moyo wako, and God, because God wants to encourage you, he appears to you through a dream. Bwana apewe sifa. That is what happened to Gideon. Unajua alikuwa anaona ya kwamba hana moyo wa kuendelea, lakini Mungu alikuwa anamtokea kwa ndoto, anamuonyesha hili ndilo litafanyika, hivi ndivyo nitakupea ushindi. Hata wakati mwingine alikuwa anasema nionyeshe ishara. Bwana apewe sifa. So sometimes God do that so that he can encourage you, so that you are not going to give up, so that you can continue with your journey. So it is important to understand that God speaks through dreams and vision But I say that this is not the only way that God speaks to his people. And I say that whichever dream, whichever vision that you have, ni lazima iandamane na the word of God. So the key is the word of God. Because sometimes you see people pursuing dreams, encounters and experience, but hawafuati neno. Bwana apewe sifa. Hawafuatilii neno. So because now this is the dangerous ya kusema tu you just want to pursue dreams and vision so that God can speak to you. Because if you are not careful, you can get into demonic territories. Bwana apewe sifa. Tuseme tu wewe unataka tu, you just want God to speak to you only through dreams and vision. Wewe hata Biblia, hata you don't care about reading the Bible, you don't care about the word of God, you don't care about the prayer or any other thing that concerns God. Utakuta ya kwamba you can enter into demonic entities. And that is why ukiangalia wale watu, kuna watu unaweza kuta hawasomi Biblia. There are some even denominations zingine unaweza kuta ya kwamba huko ukiingia asubuhi from kuanzia saa 1 mpaka mmalize kanisa, mnaenda kwa line. Uliota nini wewe? Ukisema hata wengine labda wanadanganyana, kwa sababu ukisema hakuna kitu uliota, people think, "Ai, huyu mtu huyu ni kama ameachwa na Mungu." So you find that unaona the whole day wamekuja, umeota nini? Sasa tukifanya hiyo yote this time, na tulisema ya kwamba kuna ndoto ambazo zinakuwa sources zingine sio za Mungu. So utakuta hata mwingine ati alikuwa anaota tuseme kwa mfano akikula ugali na labda ni ameshida akipika, alikuwa mahali. So unakuta ya kwamba it is wasting a lot of time. Bwana apewe sifa. Because sasa lazima sasa ichanganuliwe, hii is it from God, is it, you see? So that is why I'm saying you should not always pursue dreams, encounters and vision, but as you pursue God, these things zinajileta automatic. Bwana apewe sifa. Unapotafuta Mungu, unakuta ya kwamba anakutokea kwa maono. Bwana apewe sifa. Anakutokea kwa ndoto. Lakini usiweke sana iwe basis that God can always speak through dreams, vision. Hakuna, you don't, yani you are not, you don't have an open mind. You just have that fixed mind. Bwana apewe sifa. Unajua a person with a fixed mind, yule tu anajua it is this and this and this. So we have such kind of people ambao wanajua tu Mungu anaweza tu kuongea kwa ndoto tu. Bwana apewe sifa. So kwa ndoto tu. Hawaamini kuna njia ingine Mungu anaweza akaongea nayo. So mtu kama huyo akiwa na that fixed mind, anaweza jikuta ya kwamba ameenter into another territory or demonic territory. Nilisema ya kwamba God sometimes speak through natural manifestation, supernatural manifestation, and I give a good example ya mtu anaitwa Moses. If you pursue that so much, hutaki ku open your mind that God can speak to you through another way, utakuta ya kwamba utakuwa so much attached. Unajua supernatural manifestation, kuna vile Mungu anaweza ongea, maybe unatembea unaona kitu, at if you are alert in spirit unajua ya kwamba God has spoken. But if you pursue that so much at the expense of the scripture, you shall find yourself ya kwamba umeingia katika mahali ambapo hapajafaa. So what am I saying? Does God speak through dreams and vision? Yes. Does God speak through supernatural manifestation? Yes. But what I'm saying, you should always base that in the word of God. Bwana apewe sifa. So this is important to understand. Anytime you dream, I think we shall look. I think we can look that briefly in the next 3 minutes. I see my time is almost up now, although I shall maybe repeat later in the day. But when God shows you a dream of a vision, how are you supposed to present it? Bwana apewe sifa. So kuna ndoto ambayo labda hata umeota ndoto maybe concerning me or concerning any member of the church. Bwana apewe sifa. So before unafaa vile tu nimesema, if you have a dream, go and have an appointment with pastor. Bwana apewe sifa. Usikuje tu uchukue microphone useme niliota ndugu yangu sijui anafanya nini. Because why? Because unaweza kuwa ile ndoto is not from God. Na hata kama is from God, Bwana apewe sifa. Inaweza kuwa is from God, but again it can be good thing you present it in the wrong way. Bwana apewe sifa. Unajua Mungu anaweza kukufunulia jambo, but when you present it in the wrong way, then inaweza kuwa haijaenda in the good way that was intended. So whenever God reveals to you, That is why we have a pastor. Bwana apewe sifa. Go and tell him God is showing this, this and this. But unakuta ya kwamba kuna watu wametoka sijui wameform to some small fires hapo, sijui what and what. Bwana apewe sifa. That is not God, because God is God of order. Bwana apewe sifa. So even before unasema maybe unataka kuomba ushuhuda, kuna ndoto uliota, before that there is a good way that you are supposed to present that, because unaweza kuwa we hauelewi, labda we uliota tu a natural dream or a solo dream, you don't understand, then unafikiria ni Mungu anaongea. Bwana apewe sifa. And that is why I say when it comes to interpretation of dreams and vision, it's something that you need Spirit of the Lord. Bwana apewe sifa, for revelation, so that God can help you to understand. Tutarudia haya maneno za the afternoon ili tuyashike. This is important. Bwana apewe sifa. There are some topics that you are not supposed to miss. Unajua topic kama hizi not sio sana mtu unless God direct you, sio topic ambazo tunaweza ongea sana. Bwana apewe sifa. So it is important such kind of teaching. Kuna ingine nani God yu alitufunza spirit, soul and body. Those are very important. Sio topic unaweza kuwa unafunza kila siku. So when such time comes, such a time to present that a message, it is always good we pay attention. Ningeomba ya kwamba tusimame. My time is very much gone, but I want in 3 minutes go before the presence of Lord, mwambie ya kwamba kama kuna ndoto ambayo umeota haitatokana kwa Mungu, mwambie ya kwamba akutolee hiyo ndoto, so that any dream that you dream, you can get revelation from the Lord. Go before the presence of the Lord and you tell him, as the word says that in the later days, that is God who was saying, I shall pour my spirit and your sons and daughters, they shall prophesy. Your young men shall see vision, and your old men shall dream dreams. So tell God, kama hujawahi ongeleshwa na Mungu kupitia kwa ndoto na maono, mwambie ya kwamba Mungu, ninataka vile umekuwa ukinizungumzia kupitia neno, vile umekuwa ukinizungumzia kupitia maombi, ninaamini ya kwamba pia unaweza ukanizungumzia kupitia maono na ndoto. Na kwa hivyo mwambie Mungu ya kwamba kama kuna ndoto ambayo umekuwa ukiota haujaielewa, nataka sasa uipeane kwa Roho Mtakatifu. Umwambie ya kwamba nimeona hili na hili na lakini sitaweza kuelewa. Uombe Roho Mtakatifu, mwambie ya kwamba akusaidie, kwa sababu ni Roho Mtakatifu ambaye anapeana ufunuo. Umwambie ya kwamba unataka ukakae njia zake, ili wakati anakuongelesha unaweza kupata ule ufunuo, unaweza kujua vile Roho wa Mungu anataka akazungumza na wewe. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako Jehova, na kwa sababu umekuwa ukituzungumzia Bwana, tunasema ni asante Jehova. Kuna watu ambao Bwana umekuwa ukizungumzia kupitia maono na kupitia ndoto Bwana, tunakushukuru kwa yale mambo Jehova. Kuna wengine Jehova umekuwa ukiwaona kupitia maono na kupitia ndoto, tunakushukuru kwa yale mambo Jehova. Ni mambo mengi ambayo Bwana umetufunulia kupitia maono Jehova na kupitia ndoto, Mungu wa mbinguni. Tunasema ya kwamba ni asanti. Na wale ambao Jehova hawajaweza kupata haya mambo Bwana, tunaomba ya kwamba vile unawazungumzia kupitia neno, ukaweze pia kuwazungumzia kupitia hii njia Jehova, kwa sababu maandiko yako inasema ya kwamba siku za mwisho Jehova utamwaga roho wako kwa watu wote Bwana, na unasema ya kwamba wana wenu na hata binti zenu wataweza kuprofesai. Baba, tunaomba ya kwamba hizo gift of the spiritual gift, tunatangaza ya kwamba Bwana ukasiachilie kwa watu wako Bwana. Let there be impartation katika jina kuu la Yesu Kristo. Let there be transfer of the spiritual gift. Tunatangaza nguvu zako Bwana, kama vile uliweza kupea Solomon hekima Bwana kupitia kwa ndoto. Tunaomba ya kwamba watu wako wakati wataota Bwana watapata ndoto zako Jehova God. And we cancel every demonic dream. We cancel every dream of confusion. We cancel it in the mighty name of Jesus. Na tunatangaza siku ya leo Bwana ya kwamba watu wako wakati wanalala Bwana katika usingizi mzito, vile maandiko yako inasema Bwana, utawazungumzia kupitia ndoto na kupitia maono Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen, amen. So I want to invite Reverend so that he can continue. Oh, I want to invite praise and worship. Praise and worship. Ningetaka mkuje hapa tuweze kuwa na a very good time of prayer, a very good time of praise. Bwana apewe sifa.